Hey, sasa okay, sasa leo tutakuwa tuna mwendelezo wa kitu tulichokuwa tumeongelea jana. Tunaendelea kuzungumzia kuhusu Vim na tutaendelea kutoka pale tulipoishia jana, ambapo jana tulisema kwamba leo tutazungumzia jinsi ya kuedit text na kufanya vitu vingine kwenye Vim. Okay, sasa acha tuendelee. Let me just open another file, then we'll see. Okay, sawa. Okay, acha ni copy nilichokuwa tumefikia jana and then to paste hapa. Tuendelee. Okay, just remove these guys, then we are back to normal. Okay, sawa. Sasa leo tutazungumzia jinsi ya kuedit text. Kuedit maana yake nini? Kuedit maana yake tunataka tuandike, tunataka tuweze ku remove text. Kwa hiyo tunataka tuweze kuandika na ku remove text. That is what we are do when we are writing code. You write text, you edit, I mean you copy, you delete, cut, you paste, whatever. Kwa hiyo kuna copy, kuna kupaste, kuna kudelete. Okay. Sasa Vim kufanya hizo vitu vyote, kufanya kudelete unatumia keys kama tulivyozungumzia kwenye somo letu la kwanza. Ukitaka kudelete unatumia D. D. D means delete. Si ndio? Ukitaka kupaste P. Ukitaka ku copy, I mean ku cut, cut. Now Vim ina tabia moja. Ukitaka ku copy, sorry, ku copy, it's yank, yes. Okay, ukitaka ku copy kwenye Vim unatumia Y. Ukitaka ku select unatumia V. Sawa eh? So D delete, P paste, C cut, V select, Y yank or copy. Okay. Sasa basi hizi keys zote unazoziona hapo nimeziandika D, P, C, V, Y. Ukitaka kuzitumia lazima uwe kwenye normal mode. Ukiwa kwenye insert mode unataka kucopy, uwezi ukaandika Y. Ukiandika Y itaandika, si ndio? Maana yake like kwamba nipo kwenye insert mode nabonyeza I. Let's just go back. Nipo kwenye insert, if I want to go to, nikitaka kwenda kwenye insert mode nibonyeze I. Sawa, nipo kwenye insert mode. Ukiangalia hapo chini unaona kabisa imeandika insert. Sasa let's say naandika maandishi yangu and then nikimaliza nataka kucopy. Copy ni nini? Ni Y. Y. Inaandika, inabonyeza Y, inaandika Y. Kuselect ni V, inaandika V. Kwa hiyo ili niweze kuselect lazima ni have to go, lazima niwe outside insert mode, si ndio? Lazima nitoke kwenye insert mode niende kwenye normal mode. Nitaweza kuzitumia hizo keys kwa ajili ya kufanya hizo vitu ambavyo nataka kufanya. Kwa hiyo back to normal mode, you see normal, and then now I can select kwa kutumia V. See, nabonyeza tu V and then inatumia HJKL kumove. V kwenda left, H H H H mpaka mwisho, and then copy Y. Nimesha copy. Ukisha copy sasa, kile kitu ambacho nimekicopy kinakuwa kwenye kitu kinaitwa register. Vim ina kitu kinaitwa register. Hiyo register ndio inaweka vitu ambavyo umevicopy hapo. Kwa hiyo maana yake nikitoka hapo sasa kwenye Vim nikaenda kwenye, nikitaka kupaste nitabonyeza tu P, ina paste. Kwa hiyo let's say niko hapa nimecopy, select, copy and then paste down, si ndio? Select, paste, paste, si ndio? Kwa hiyo nikitaka kupaste, nikitaka copy, select the line and then go to the next line then paste. Haya, hiyo ni kazi sana kwa sababu tulikuwa tunataka kucopy mstari mzima, si ndio? Kama unataka kucopy mstari mzima alafu una select V alafu unaanza kwenda L L L, yani maana yake unaenda kulia kulia mpaka ufike mwisho. It's a very very sio jinsi Vim ilivyokuwa inadhaminia wewe kukurahisisha kazi. Kwa hiyo kuna njia nyingine ambapo Unatakiwa tu useme, ukibonyeza capital V, V kubwa yani, capital V ina select line nzima. Badala ya kuselect line kila neno moja moja, V kubwa ina select line nzima and then paste. So kwa sababu ina select line nzima, ukipaste lazima iende kwenye line nyingine. Ndio maana umeona nilivyo select kwa kutumia hii nika paste ikaenda kwenye the second line, kwa sababu ime select the whole line mpaka kule mwisho, maana yake it's the whole row, row nzima imekopiwa pale mpaka hizo sehemu ambazo hazina maandishi. Hicho ndio kinachomaanisha. Lakini sasa kuselect alafu ucopy, kama una copy the whole line nzima, unaweza, kuna njia nyingine ambayo ni shortcut pia ambayo ni Y mara mbili, like YY ina select pia line nzima, I mean ina copy line nzima na inakuwa katika register. Tumeelewana? Kwa hiyo nikisema YY means YY ni kama unasema hivi, go to the beginning, nenda kwenye mwanzo wa huu mstari, copy mpaka mwisho. Tumeelewana? So ni kama kwenye neno la kwenye Vim language ya kawaida utasema 0 y this. This is actually, hii ndio inachotokea ukibonyeza YY. Kwa sababu kwenye Vim ukibonyeza 0 inakupeleka kwenye mwanzo wa line kabisa. Alafu Y alafu dollar imecopy kama nilivyoandika hapo 0 y dollar. Dollar means to the end. It is actually, hiyo ndio inavyokuwa inakuwa. This one dollar means inamaanisha mwisho, alafu caret, this caret, this is caret inamaanisha mwanzo saa nyingine. So you can use 0, you can use caret, you are still okay, but 0 is easy kwa sababu you just have to press one key. Caret lazima ubonyeze shift then ubonyeze hapo juu ya sita. Kwa hiyo tunataka tufanye kazi yetu iwe rahisi. So nikibonyeza 0 goes to the first, to the beginning of the mwanzo wa line. Yank means copy to the end, means dollar sign. Tumecopy au dollar dollar. I mean YY means yankee yankee, YY double Y. Kwa hiyo that is the same thing inatokea ukiwa unataka ku delete, ukiwa unataka ku copy, ukiwa unataka kufanya chochote like kuselect. Kwa sababu na kuselect maana yake, kwa mfano niko hapa nataka kuselect line nzima, I just say 0 V to the end, you see? Kwa hiyo hiyo ndio lugha ya Vim inavyokuwa. Vim ni kama language fulani, inakuwa unatakiwa tu uielewe, yani tunasema you have to grok it, si ndio? Kwa hiyo nikiandika 0 y dollar means go to the first, the beginning, nenda mwanzo wa mstari, copy mpaka mwisho. Hiyo ndio maana hasa ya kusema YY. YY means yankee yankee kwa na it is very easy to do kwa sababu it is very natural to do YY kuliko kufanya Y tu. Jaribu, ukijaribu utagundua kwa nini hawa jamaa waliamua kufanya kile kitu ikawa kama hivyo. Okay. Kwa hiyo tunataka kucopy, ndio hivyo tuna copy. Tunataka kupaste P. Copy P, I mean copy Y. Paste P. Cut. Now, tofauti ya cut na delete ni nini? Delete nikisema DD, angalia hapo chini bado nipo kwenye normal mode, si ndio? Let me undo. Cut nikisema double C hapo chini insert mode. Maana yake nini? Maana yake ukitaka ku delete neno alafu uanze kuandika, ukitumia njia ya DD utabonyeza one extra key, utabonyeza key moja zaidi, kwa sababu ukishabonyeza DD ina delete, bado upo kwenye normal mode, unabidi tena uende kwenye insert mode which is I, and then ndio uanze kutype. Wakati ukitumia CC means CC, then tayari upo kwenye insert mode, unaendelea kuandika kama kawaida. Kwa hivyo ndio hizo tofauti kubwa za hizo ya cut and delete. Paste ni P, Y ni kama nilivyoelezea. Capital V is select the whole line, small v select character, I mean chagua karata moja moja. Kama nataka kuselect A peke yake hapo nitasema V and then nita move. Kama nataka kuselect na F na bonyeza K, E, I mean L kwenda kulia. Kwa hivyo ndio hivyo ndio Vim inavyofanya kazi. Kwa hiyo basi let's say nataka kuandika title ya page yangu, itabidi niende juu to the line number 7, si ndio? Like that, 7K, and then move hapo, andika labda let's just write something, yeah, Vim Mastery.
Swahili. And then nimeweza kuandika, nataka kutoka hapa niende sehemu nyingine, inabidi niende kwenye normal mode tena. Alafu nani niende sehemu ninakotaka kwenda. Kwa hiyo umenielewa, si ndio? Na nikitaka kusave natakiwa niende kwenye command mode, which is unabonyeza full colon, unaona imenipeleka kasa chini pale, then save ni W, then enter. That means page yetu imekuwa saved. Haya, tuendelee. Tuseme kwamba kwenye H1 hapo kwenye line number 5. Kwenye line number 5 tunataka tuondoe hilo neno header. Tunafanyaje? Maana we need to go to line number 5, which is 5K, si ndio? And then go back to the header. Au hata ukiwa hapa unaweza ukasema delete inside. We want to delete this header inside the tag, but we also want to write something else. Manake we don't need to use delete, we need to cut, si ndio? Manake tutakaa tusema cut inside tag and then a new headline, si ndio? Cut inside tag unaiandikaje? Unasema cut inside tag, which equals to CIT, sorry, TT, what? CIT, okay. CIT maana yake cut inside tag. That means if you want to cut inside the tag and start writing, then you say cut inside tag. The opposite is delete inside, not the opposite actually, another alternative is delete inside tag. But if you say delete inside tag, maana yake you are just deleting but and you are still going to be in normal mode. Kwa hiyo you have to, hapo ndo unatakiwa sasa unafikiria, okay, nataka ku delete ile neno tu basi, au nataka tu kuandika neno jingine, lilibadilisha ile neno lile jingine kabisa, maana you have to cut. Kwa hivyo ndio Vim inafanya kazi. Alafu kitu kingine, nikitaka kwenda kwenye mwanzo wa mstari, I just press O 0, I mean 0, I mean 0 0, like 0, sorry, 0 takes you. Nikitaka kwenda mwisho, dollar sign 0 dollar sign, au mwanzo caret pia, si ndio? Au mwisho dollar sign. So kama niko mwanzo hapa, nataka kudelete hilo neno la mwanzo lililoandikwa cut, I want to delete tu basi. So I just say cut word, which is CW, I mean sorry, DW. I want to delete it. Ndio maana unaona nipo kwenye normal mode, so I say DW. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba Vim is like you are speaking normal languages, lakini unaandika zile shortcut zake. DW means delete word. CW means cut this word and put me in insert mode. Cut hili neno, kata hili neno, niweke kwenye insert mode ili niweze kuandika neno jingine. P paste. Y is yank. Yank ni Kiingereza ambacho Kiingereza cha kucopy. Ni another neno jingine la kucopy. So if I say yank this line, maana yake copy this line, copy hii mstari mzima hapa. Okay. Another thing is you can do is you can also, kwa mfano, muona hapo tulivyokuwa tuna delete hili neno, tulikuwa cursor yetu ilikuwa mwanzo kabisa B, yani like mwanzo kabisa wa line. Kama cursor ipo ndani, umeingia like upo ndani, upo cursor ipo kwenye U hapo, si ndio? Huwezi ukasema cut word. Why? Because I mean, oh, D Y D D word D W, maana you cannot say DW because that DW is going to delete anything from where the cursor is to the end of that word. So if I say DW, it just cuts everything, the U and T and the backspace, I mean in the space until when the next word starts, si ndio? Kwa hiyo ili uweze kucut the only word ambayo hiyo cursor yako ipo, maana you have to say delete around this word, DAW. DAW, it cuts the word and everything kuanzia inapoanzia na hadi inapoishia. Yeah. Kwa hiyo hiyo same applies to, I mean to V. Like when you want to select around this word, like I'm here and then I say VAW, I select the whole word, no matter where the cursor is, as long as it's inside that word. Hata kama iko kwenye line ya mwisho, I just say VAW, it selects the heavy, kila kitu. Yes. Kwa hiyo hivyo ndio Vim inavyofanya kazi. Kwa hiyo maana yake ukiweza kuzielewa hizo vitu vichache nilivyovielezea, how to delete, how to copy, how to cut, your life, maisha yako kama programmer yanakuwa ni marahisi sana, kwa sababu nao kuedit code ni rahisi sana. Na hizo maandishi ndio hizo, hiyo lesson niliyozungumzia hapa leo, maana yake ina apply kwenye kila Character. Kwa mfano, let's say we are inside HTML line number 14. Tunataka to delete everything inside the HTML. So we just say delete inside tag. Ina delete everything inside it. Au tuna select v around, si ndio? Tunataka kuselect everything au tunataka kuselect inside to v inside hiyo. This is VAW. Then we tunataka kuselect only h1 inapoanzia mpaka inapoishia, tuseme VIT. Ina select everything inside VIT, but VAT means around. That means it includes the body tags as well. Or kama upo kwenye head, VAT, select everything including this tag and inside it. Kama nataka kuselect inside too, I just say VIT. It only selects everything inside it. Around the head and head inapoanzia na inapoishia haiwi selected. Kwa hiyo if you want to do that, that is this exactly applies, in apply kwa kila kitu, including hizo, I mean, parentheses or brackets or braces or quotations or single quotes, sorry, everything. So if I want to delete inside this, I just say di quote. If I want to delete inside this, di double quote. If I want to delete inside this or around it, da braces. So everything can happen with that. Kwa mfano, you are writing a function here, Node.js next and blah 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 console.log og. Okay, hello. So we are logging this kwenye JavaScript, but tunataka tuseme we don't need this hello anymore, tunataka neno jingine. So we can go back and say cut inside this, and then this is what we want to say. Wonder how easy that was to delete that already. Ci quote. We are insert mode again, then hello. That was so easy. That means you can also say even here, like delete, cut everything inside this parenthesis, ci parenthesis, and new parameters here, something like that. Tumeelewana lakini? Yeah, kwa hiyo kwa leo tuishie, naona tuishie hapa ili muweze kufanya mazoezi. Mkipata shida andika comment hapo chini, nitakuelezea. Kama una swali ambalo ni la kitu ambacho sijaelezea hapa, just uliza, usiogope. Kesho tutamalizia I think, au kama tutamalizia then tutajua tutafikia, tutakapofikia tutaishia kesho hapo. But today, leo nadhani inatutosha kwa leo, tufanye mazoezi and then tutazungumza kesho zaidi. Channel iko hapo, like, subscribe, follow me on Twitter. My Twitter handle is yeah, it's actually full start. Yeah, this is my Twitter handle, so you can follow me on Twitter. You can also give me a job by I can do something for you kama una project ambayo inahitaji mtu wa kusaidia kufanya. Yeah, nafanya Ruby, Node, Go, Elixir and other languages ambazo unaweza ukaniuliza personally, I can tell you. Asante.